Shindano la kumsaka mrembo atakayelivaa taji la Miss Tanzania mwaka 2014 linatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi Mlimani City jijini Dar es Salaam kama ilivyokuwa imepangwa kwa mujibu wa ratibu wa shindano hilo. Katika mkutano na waandishi wa habari siku ya leo, zawadi kwa mrembo atakayenyakua taji hilo kwa mwaka huu itakuwa ni shilingi milioni 8 pamoja na milioni 10 ambayo itachukua nafasi ya gari ambalo amekuwa akikabidhiwa mshindi kila mwaka.
Maandalizi yanaendelea vizuri. Tumeshaanza leo kushughulika pale Mlimani City. Nadhani media watapata access kuanzia kesho kuangalia vitu ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya usiku wa Jumamosi. Na vile vile nikipenda kuzungumzia wasanii watakao kuwepo mwaka huu, tutakuwa na Ommy Dimpoz na crew yake nzima kwa ajili ya kuentertain on the night, lakini pia mwanadada Vanessa Mdee atakuwepo naye jukwaani kuonyesha manjonjo yake.
Kuhusiana na shauri lilokuwa limefunguliwa mahakamani kuzuia mashindano haya, Hashim Lundenga hapa anatoa ufafanuzi.
Na baada ya kusikiliza shauri hilo, hakimu ameamua kwamba kutupilia mbali hoja ya Pateli ya kutaka kuzuia shindano. Kwa hiyo mpaka ninavyozungumza sasa hivi hoja ya Pateli imetupiliwa mbali na mahakama, na kwamba mimi katika ile zuio nimeshinda na shindano linaendelea kama kawaida.
Mmoja vyeo kibao sijapata kusikia zaidi ya Tanzania. Cheo ni kama kofia, ukivaa moja na kutosha, sio kujirundikia, mwishoni utaziangusha kofia tele mpaka uoni mbele. Vikweli umekwenda shule.
Msanii mkongwe wa muziki hapa Bongo Afande Sele kutoka mji Kasoro Bahari Morogoro amezungumzia swala la ugomvi kati ya wasanii na uhusiano wake katika kumuinua ama kumpoteza msanii, ambapo amekiri kuwepo kwa ugomvi wa kutengeneza ambao mara nyingi hauna mwisho mzuri kwa jamii, na hapa anazungumza kama ifuatavyo.
Kila sekta watu ambao wanafanya shughuli moja na wanakutana mara nyingi, kwa hizo misunderstanding hizi za kutokuelewana, beef fulani huwa zinajitokeza mara nyingine. Kwa hapa kwa sio kwetu, ukiangalia dunia ya kwanza kama Marekani, ziko bifu nyingi zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili ya kutafuta namna hiyo ambayo namna ya mmoja kumshainisha mtu mwingine, lakini sio wasanii wenye mizizi mikubwa, ni kwa sababu tu kwamba wametoka ajili ya bifu na wametengeneza hivyo makusudi. Ila kwenye jamii hii hali inatoweka, sababu jamii tayari unaona kwamba unashangaa anatokea mtu mwingine anamtukana msanii ambaye hata sio saizi yake, sio yake, afanye mziki wake. Sasa watu wanajiuliza inakuwaje huyo mtukana huyo wakati hawaendani chochote? Kumbe shida kubwa ikaonekana ni kutafuta kiki. Kwa hiyo kidogo huku mtaani hali ya namna hiyo imekuwa sio sana, japo kuna wasanii mpaka leo wana bengo ajili ya bifu tu.
Go down low, go down low. Papa, go down low.
Go down low, go down low. Mama, go down low. Girl, you want me, I just setting it up. Whatever you give, I am taking it up.
Msanii wa muziki nchini Uganda Sheebah Karungi ameweka wazi kuwa asingekuwa msanii wa muziki basi angekuwa katika shughuli za kamera au mwongoza video kutokana na uwezo mkubwa maoni ya namna kitu kinavyotakiwa kuwa. Sheebah amesema kuwa kila wakati anapokuwa studio akimaliza kurekodi kufanya kazi ya kutengeneza picha ya namna video ya kazi hiyo itakavyotakiwa kuwa kutokana na uwezo alionao. Sheebah amesema kuwa video zake zinakuwa na utofauti sana kutokana na uwezo wake huu ukiunganishwa na mchango wa mwongozaji wa video husika. That's my girl Sheebah Karungi, chezea sexy girl.
Hello East Africa, naitwa Irene Uwoya, ni actress. Unaangalia E-Newz EastAfricaTV. Hello.
Yeah, unapata burudani hapa East Africa Television with Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa ni no more. Mimi nakuzima na burudani tu zia. Kuna mababy dramas wana show love na E-Newz. Unasema hala 5 zetu zinakwenda kwa wazazi wetu Mr. and Mrs. Ramadhani Meza wa 77 na marafiki zetu wote na watu wote wanaotufahamu. Chezea Nyalifa wewe, inasema chezea utazima au sio utadeki bari. Kuna brother wawili hapo wanasema hala 5 it's Andrew Draft Boy and Maxi Mean from Malawi. Naipenda East Africa News with Dominic. Man, wasalimia sana huko Malawi. Thanks a lot you guys. Brother mwingine anasema hala Kanyowizi from Green City, chezea Nyalifa utalala njaa. Mimi nakushibisha kwa burudani, au sio? It's me Dominic. Let's check out our video all 5 for today. Chezea Z.
No on I mean no you are step deal. Nimeamua kutoa video nyingi, video mpya. Halafu ndo mpango mzima. Tena ile la kijanja nini inasababisha. Ndiko moment. Ha, biu, ha, la. Hala 5 dome, usichoke mwanangu. Mimi ndo mpango mzima unawakilisha dude ili nalisongesha yani.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.